Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana tena katika kipindi chetu cha Zoom kilioasisiwa na ndugu zetu, mama zetu, makaka zetu walioko London ambao wenyewe wanaita London Darsa. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awafungulie, Mwenyezi Mungu awahifadhi na awahifadhie, Mwenyezi Mungu awapambie mambo yao kama wanavyopamba mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi wenye kushiriki, ima kwa kutoa au kwa kusikiliza au kwa kusambaza au kwa kueleza au kwa kueneza. Ni kawaida katika vipindi kama hivi huwa kuna watu wametuhusia dua, na sisi wenyewe hatukosi kuwa tuna haja zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasiokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasiokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao wapatane. Wamezoatana Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao wapatane. Wasiokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wajawazito Mwenyezi Mungu awasahilishie wajifungue salama salimini. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Na wagonjwa Mwenyezi Mungu atawapa afya na afwa. Na wamezokufa Mwenyezi Mungu atawarahamu, awafutie dhambi zao, awatakabalie mema yao. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna dhambi yoyote, tufe hatuna deni la mtu yoyote. Tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, na tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tukiendelea na kitabu chetu kukielezea Adh-Dhakhiratul Musharrafa, kandi. Tulisema kandi ni kama sanduku au hazina au account yenye thamani iliyotukuzwa. Tumefika katika kuelezea nguzo za dini, tukasema nguzo za dini ni tatu. Ni al-Islam, tukauelezea Uislamu na nguzo zake. Al-Iman, tukaelezea imani na nguzo zake za kuwa mpaka mtu awe ni mumin. Ya tatu ni al-Ihsan. Dini haiwezi kukamilika mpaka uwe na nguzo ya al-Ihsan. Nini al-Ihsan? Na hii al-Ihsan ndiyo inaoelezewa kwa ilmu tazkia, ilmu ya kujisafisha na mabaya ya moyo na kujipamba na mazuri ya moyo, au ilmu tasawuf pia ndo hii imetokamana na katika al-ihsan. Ihsani ni nini? Ihsan kuna aina kadhaa wa kadhaa. Kuna ihsani katika jambo kadhaa, ihsani katika jambo kadhaa, ihsani katika jambo kadhaa. Kuna ihsan katika ibada. Ihsani katika ibada Ndio hii iliyoelezwa hapa, antabudallaha, ni umwabudu Mwenyezi Mungu, kaannaka tarahu, yani unapofanya ibada ufanye ibada kama wewe wamuona ule unayemwabudu. Walillahi almathalul a'la, ni mifano hupiga ili tuweze kuweza kufahamu kwa njia ya haraka upesi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliotuumba sisi alijua kwamba sisi binadamu hufahamu zaidi sana kwa kupigiana mifano, na ndio kaona kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea wa yadhribu Allahu linnasi al-amthala, Mwenyezi Mungu huwapigia watu mifano. Wa daraba mathalan wa nasiya khalqahu, muona Mwenyezi Mungu anaelezea wa daraba Allahu, daraba Allahu mathalan, pia wa yadhribu Allahu al-amthala, wadrib lahum mathalan ashab al-qaryati. Ona ameita kwa sigha na matamshi tofauti tofauti kitu mifano, kwa sababu ajua binadamu huelewa kwa haraka upesi unapopigia mfano. Wakati wewe wafanya kazi, na hasa ulimwengu wa sasa, utakuta watu wengi kwenye kazi wanajishughulisha na kazi, hawapati tena ile nafasi ya kukaa kupiga story au ya kukaa kupiga domo. Kwa sababu gani? Waonekana na bosi wao kupitia CCTV. Sasa utamwona mtu amekuwa hardworking si kwa kutaka, lakini kwa kuwa na uhakika kwamba ninayemfanyia kazi yuwa niona, basi wafanya kazi vizuri. Huu ni mfano mchache. Kwa hiyo ikiwa wewe huwezi kuweza kuelewa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe unapofanya unachokifanya yeye anakuona, basi jua angalau wewe fanya vile unavyofanya kile unachokifanya ukijua kwamba waonekana na CCTV kuwa wewe wafanya. Sasa antabudallaha ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ukifunga ni ufunge kwa Mwenyezi Mungu akuona. Ikiwa Mwenyezi Mungu akuona utamfungia vipi? Ni uswali wakati unaposwali kwa kuwa Mwenyezi Mungu anakuona kuwa wewe waswali, utaswali vipi ikiwa wewe waonekana na Mwenyezi Mungu? Ni kutoa unachotoa wakati wa kutoa na kujua kuwa Mwenyezi Mungu akuona wakati wewe ukiwa watoa, utatoa vipi? Ni kutembea wakati unatembea kwa matembezi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anakuona unavyotembea, utatembea vipi? Ni kuzungumza wakati unazungumza kwa kuwa Mwenyezi Mungu akuona ukiwa wazungumza, utazungumza vipi? Ni kutazama wakati unachotazama kwa kutazama kujua kwamba Mwenyezi Mungu akutazama, utatazama kipi na utatazama vipi? Ni kusikiliza wakati unaposikiliza unachosikiliza kwa kuwa Mwenyezi Mungu akuona kuwa wewe wasikiliza, utasikiliza vipi na utasikiliza kipi? Kwa hiyo kila kitu chako unapofanya, fanya kwa kuwa Mwenyezi Mungu anakuona. Ni vipi yatakiwa ufanye? Ni kwa namna gani yatakiwa ufanye? Antabudallaha kaannaka tarahu. Daraja kubwa ni kuabudu kwa kuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Mwenyezi Mungu anakuona, manake hakika Mwenyezi Mungu anakuona. Fa in lam takun tarahu, ikiwa wewe humuoni Mwenyezi Mungu katika kile ukifanyacho, fa innahu yaraka, kuwa na uhakika kuwa yeye yuwakuona kwa hicho ufanyacho. Kwanza wamfanyia nani? Wakifanya kwa ajili ya nani? Na wakifanya kwa njia gani? Al-ihsan huwa al-itqanu fi kulli shay, ni kufanya itqan, yani ni kukifanyia kwa uhakika na kwa njia nzuri katika kila kitu. Na hii ni ihsani, nayo ina nguzo mbili. Nguzo ya kwanza inaitwa ruknul muraqaba, nguzo ya kumtunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umchunge. Nini maana kumtunga Mwenyezi Mungu? Manake leo Kuna kilima cha kuwa bwana hela mtunge naye hoyo. Manake hebu basi kama huwezi kufanya, fanya kwa kuangani jamaa yako, hela tunga hono jamaa, hebu chunga basi kwa ni familia, hebu tunga kwa kuwa ni jamaa yetu, tunga kwa kuwa ni mwenzetu. Basi mtunge Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani mumtambue na umpe priority Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wakati ukimwabudu kwamba wewe kama wamuona, manake wamuona. Wakati ukiwa wewe utafanya ibada kwa mpangilio namna hii, kutakuwa hakuna tofauti ukiswali ukiwa chumbani peke yako na ukiswali ukiwa mbele ya wenzako. Waambiwa ukitaka kujijua wewe kuwa wafanya ibada unayoifanya, wafanya amali njema unayoifanya, yalingana ukifanya kwa siri na unapoifanya dhahiri, basi wewe ndio unafanya kwa ikhlasi. Manake kuna watu wakiswali peke yao huipiga nteo ile swala papa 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 papa, lakini akiswali mbele ya watu utamwona na mkono ameupinda namna hii na macho ameyafunga na kusoma kwake hivi amekunda na sura, lakini akiswali peke yake pengine awaangalia hichi, akiangalia hichi, akiangalia hichi. La, haitakiwi namna hiyo. Yatakiwa ukifanya kwa siri na ukifanya dhahiri, design ni moja, kwa sababu wewe humfanyii fulani wala allan wala faltan, wewe humfanyia inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kwa nini? La sharika lahu. Sababu wa bidhalika umirtu, ulipoamrishwa na wewe ukasikiliza kwa ajili gani? Wa ana minal muslimin. Muislamu atakiwa namna hiyo. Kila ulifanyalo sawa, fi khalwatik au jalwatik, uko faragha privacy, uko faragha peke yako au uko mbele za watu. Kuna watu akimtaja Mwenyezi Mungu faragha, lakini akiwa mbele ya watu astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. La, Mwenyezi Mungu hana mahala faragha. Na ndio kuna hadithi nyingine watu wengine huisahau au wameielewa makosa kwa wale watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaweka kwenye kivuli, si kwamba hakuna kivuli ila kivuli chake tu, yani ni yeye ndo atakusababishia yeye kivuli kwa mambo aliyofanya hapa duniani. Akataja Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat aina, na mtu utasikia watu wengi ufasiri mtu aliyomtaja Mwenyezi Mungu kwa siri macho yake katoka machozi, si kwa siri. Dhakara Allaha khaliyan, yani alimtaja Mwenyezi Mungu hali ya kuwa moyo wake, ndani ya moyo wake hakuna lengo ila ni yeye Mwenyezi Mungu. Hata ukataja juu ya Alkaaba, umewekwa juu ya Alkaaba kwa sababu wewe huwashuhudii, sababu wewe waishi la ilaha illa Allah, la mashhuda illa Allah, hakuna kinachostahiki kushuhudiwa ila ni Mwenyezi Mungu katika kila jambo. La ilaha illa Allah, la maksuda illa Allah, hakuna anastahiki kukusudiwa ila ni yeye. La maabuda illa Allah, la maujuda illa Allah. Ukiwa na mambo haya manne, la ilaha illa Allah, la maabuda illa Allah, hakuna anastahiki kuabudiwa ila ni yeye. La maksuda illa Allah, la maujuda illa Allah, hakuna anayepatikana, kilioko chochote hakijapatikana, kiliopatikana ni yeye tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La maksuda, hakuna anayefaa kukusudiwa, hakuna anayefaa kufanyiwa illa Allah. La mashhuda illa Allah, la ilaha illa Allah, la mashhuda illa Allah, hakuna anayefaa kushuhudiwa kwamba mimi ninapotamka, mimi ninapozungumza, mimi ninapotoa, mimi ninapotazama, mimi ninaposikiliza, mimi ninapofanya, mimi ninapokwenda, mimi ninaporudi, anayestahiki kushuhudiwa katika yote haya ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo warajulun, na mtu yoyote, sawa ni mwanamume sawa ni mwanamke, dhakara Allaha khalian, sio amemtaja Mwenyezi Mungu sehemu ya siri, hata manake amemtaja ile hali ya kuwa moyo wake khalian an ghairillah, Umepwekeka yasokuwa Mwenyezi Mungu. Yeye hata akiwa mbele ya watu akimkumbuka Mwenyezi Mungu, fafadhat ainahu, macho yake akatokwa na machozi. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alipowasifu waumini akasemaje? Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah, akitajwa Mwenyezi Mungu wajilat qulubuhum, nyoyo zao hubabaika. Sijui mimi nifanyavyo ni sawa, sijui mimi nielezavyo ni sawa, sijui mimi nizungumzavyo ni sawa, sijui mimi ninavyoswali ni sawa, sijui mimi ninavyotoa ni sawa, sijui mimi ninavyofunga ni sawa, sijui ninavyokwenda ni sawa, sijui ninavyorudi ni sawa, sijui ninavyotazama ni sawa, sijui ninavyosikiliza. Roho zao hubabaika. Wa idha tuliyat alaihim ayatuna, na wakisomewa aya zao, zadatuhum imana, imani huzidi. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia tara a'yunuhum tafidhu min ad-dami, utawaona macho yao namna yanavyotoka matozi wakisikia kutajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeona? Sasa lakini hawalii kuonesha watu kwamba wao wanalia, hawalii kuonesha watu kwamba wao wanamuogopa Mwenyezi Mungu. Asli wao hawamuoni mtu, la mashuhuda, hawashuhudilii kwamba kuna watu wanawatazama. Kwa hiyo dhakara Allaha khalian ni kuwa moyo wako uzoeze wakati wote wewe kwamba kwenye hadhara yoyote, shughuli yoyote, humuoni mwingine, wamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nguzo ya kwanza yaitwa ruknul muraqaba, kumtunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nguzo ya pili ruknul mushahada, kumshuhudia Mwenyezi Mungu katika kila jambo lako. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akakamilisha kusema fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, yani akiwa ameghibu, ikiwa wewe huwezi kukuwa humuoni, hujafikia kumuona Mwenyezi Mungu katika kile jambo ulilofanya, fatadhakkar annahu yaraka wa yushahidaka, kumbuka ikiwa wewe humuoni basi yeye akuona. Usiwe kama ule mbuni. Mbuni akimwona simba hutukua kichwa chake akakitia chini ya mwili. Akiulizwa kwa nini, asema mimi simuoni na yeye hatoniona. Akachukua kaida, madamu mimi sikuoni na wewe hunioni. La, sisi tunatakiwa tushuhudie kwa Mwenyezi Mungu, kiwa sisi hatumuoni Mwenyezi Mungu katika kile tukifanyacho, hatuoni utendakazi wake, hatuoni upole wake, hatuoni utukufu wake, hatuoni ukarimu wake, basi tushuhudie kwamba yeye atuona, atuona mapungufu yetu, atuona taksiri zetu, atuona majongo yetu, atuona kupindapinda kwetu, atuona kutotekeleza kulivyokuwa sawa. Fa innahu yaraka, basi yeye atuona. Hizi nguzo tatu za dini, Uislamu, imani, ihsan, zilikuja katika hadithi iliyokuwa tukufu, hadithi takatifu, hadithi yenye mafundisho mengi sana ambayo yatakiwa tujifundishe katika hadithi kama hii mambo tofauti tofauti. Hadithi yenyewe yaitwa hadithi ya Jibril. Hadithi hii ilipokewa na Sayyidina Umar radhiallahu anhu, asema bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, baina sisi tulikuwa tumekaa, yani kama mtu kusema siku moja tulivyokuwa tumekaa au tuketizie kwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhata yaumin, siku moja, idh talaa alaina rajulun, kitahamaka, tukishtukia ametutokea sisi mtu, shadidu bayadhi thiyabi, amevaa nguo nyeupe sana. Hapa yatufundisha kwamba atakayekwenda yatakiwa wakati wataka kwenda kusoma, wakati wataka kwenda kupata elimu, wakati wataka kwenda kujua jambo, usiende na wewe ni chokoraa, nenda na wewe umeshajirekebisha, umeizatiti katika kuitaka kujua katika dini yako. Shadidu bayadhi thiyabi, nguo zake ni nyeupe sana.
Shadidu sawadi sha'ri, nyele nyeusi, manake nyele mpaka zinaonekana ule ueusi wake, manake amejitana vizuri. La yura alayhi atharu safar, haonekani kwamba huyu mtu atoka safari, ni mtu wa hapa hapa amekuja, lakini amekuja kwa pambo lilokuwa zuri, kwa ndia iliyokuwa nzuri, kwa aina iliyokuwa nzuri. Wala yaarifuhu minna ahad, na hakuna anayemjua huyu mtu, hakuna mwiwaye katika sisi. Kila mmoja amuona huyu mtu ni mgeni na sisi. Hatta jalasa ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu bwana ambaye anasifiwa amekuja na nguo nyeupe, amekuja hali nywele nyeusi, amekuja hali hakuna anayemjua, amekuja mpaka akakaa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa yatuonesha si haki, haitakiwi katika haki ya elimu. Ukitaka kuuliza mkurubie yule unayetaka kumuuliza, sio shekhe. Hatta jalasa. Sikiliza adabu ya elimu, mpaka akakaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kukaa kwake ni vipi? Fa asnada rukubataihi ila rukubataihi, akategemeza magoti yake yule mtu na magoti ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Heshima, umekuja wewe, piga goti, mkurubie yule utakaye kumuuliza. Wa wadaa kaffaihi, akaweka mikono yake miwili huyu bwana baada ya kuwa amepiga goti, ala fakhidhihi, kwenye mapaja yake. Heshima na adabu, sio usimame umeshika kiuno, sio umesimama mikono mfukoni. Yani kikao, ameketi kikao cha heshima na adabu na murua na ihtiramu. Waqala, baada ya kukaa akamwita, ya Muhammad, e Muhammad. Na hapa yatuonesha uzuri wa ukitaka kuuliza, mwite yule unayemuuliza ajue kuwa wewe wataka kumuuliza. Mwite mwanzo shekhe au ustadh au Izuddin, mwite hata kama kwa jina lake. Akhbirni anil Islam, akaanza kumuuliza, hebu nipe habari na mimi nataka kujua huu Uislamu. Uislamu ni kitu gani? Na hapa yatuonesha si uzuri ukienda kumuuliza mtu mwambie nyi mwasema nini kuhusu fulani, kitu fulani. Nieleza ni nini kitu fulani, sio nyinyi mwasema nini. Itakuwa maana kama wewe una maelezo ya soko yale ambayo kwamba yule ataka kuelezea. Akhbirni anil Islam, nipe habari Uislamu ni kitu gani? Huu Uislamu ni nini? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alislamu, kama vile tulivyoelezea kule nyuma, an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwanzo ni ushuhudilie hizi shahada mbili. Wa tuqima salata, Uislamu sio na kuswali. Uzuri swala haikuambiwa na kuswali, imeambiwa kila utaona alladhina yuqimuna salata, hakuna na alladhina yusalluna. Ingekuwa ni kuswali ingekuwa ni jambo jepesi sana, lakini iqamatu sala, kuisimamisha swala kwa nguzo zake, kwa sharti zake, kwa mapambo yake, kwa nidhamu zake, kwa malengo ya swala. Yani tuswali kwa malengo ya swala, yani tuswali ili hali ya kuathirika na swala mpaka tuonekane kwamba sisi ni kweli ni katika watu ambao kwamba tumesimamisha swala. Sio tunaswali, tumeisimamisha, yani ile swala tumeipa haki yake. Kuipa haki yake ni vipi? Kwanza tuonekane kwamba Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, utlu ma uhiya ilayka min alkitabi, kisha akamwambia wa aqim salata, nasimamisha swala. Ukisimamisha swala, athari yake, natija yake, inna salata tanha anil fahshai wal munkar.
Swala itakukataza ikiwa wewe waisimamisha. Ikiwa wewe haiswali hukuja kuisimamisha, haikukatazi, haifanyi kazi. Ni sharti uisimamishe ile swala, yani uifanye kwa namna itakiwavyo ile swala. Ukiifanya ile swala kwa namna itakiwavyo, basi natija yake tanha anil fahshai, utakuwa husengenyi, utakuwa hugombani, utakuwa hupokonyi, utakuwa hunyakui, utakuwa huteti, utakuwa hutukani, utakuwa hufedhehi mtu. Tanha anil fahshai wal munkar, na hufanyi machafu, hufanyi mabaya, humwendei mwenzako kinyume, huiendei nafsi yako kinyume, humpokonyi mtu, humtukulii kinyongo mwenzako, hupendi kugombana na mwenzako, huna hasadi na mwenzako. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe wasimamisha swala. Lakini sasa tujiulize Waislamu, kwa nini sisi kwa sisi ndo twahusudiana? Kwa nini sisi kwa sisi ndo twagombana? Kwa nini sisi kwa sisi ndo twatukiana? Kwa nini sisi kwa sisi ndo twafedheheana? Kwa nini sisi kwa sisi ndo twarushiana mabomu, twalepuana, twatengana, twakatana, twanyang'anyana, twauana, twatukanana? Na misikitini tuko? Naam. Sababu ni kuwa sisi twaswali hatujasimamisha swala. Si twaswali, sisi ni alladhina yusalluna, sio alladhina yuqimuna salata. Kuna tofauti kuswali na kusimamisha swala. Kuswali na kusimamisha swala ni kama mtu umemwekea mpira akaupiga, na mtu anajua namna ya kuusarifu ule mpira, yani ajua zile skills za uchezaji ule mpira. Ni tofauti, ni tofauti alwasif wal arif. Kuna watu mahodari kusifia, lakini hajui kile anachokisifu vipi. Utamsikia mtu bwana, ule kama alioga hivi akaoga hivi, ukimtia birikani hafanyi lolote, atazama. Ukimtia kwenye puli atazama. Na utamsikia mtu tukana wenye mipira, wewe pumbavu sijui nini, hana maana. Yeye akipewa hawezi kwenda nao hapa na pale. Yatakiwa uwe arif, usiwe wasifu. Ni mtu ukielezacho wakielewa, ukifanyacho wakijua. Sasa alladhina yuqimuna sala, ndo katika hii watuqima sala. Uislamu ni kuisimamisha practical. Wewe uwe ni Muislamu wa amalia, sio ikiingia Ramadhani wauliza nitafunga, nitacheza mpira, nitafunga, nitapeleka mabasi, nitafunga, nitapeleka malori, nitafunga. Wewe ikija jambo la ibada khalas, huangalie shughuli nyingine. Ibada ni ulawia kwako wewe, ni kipawa mbele, first priority kwako wewe. Watuti zakata, na iwatoa zaka kuwapa wanaostahiki. Na hii tulisherehesha kule nyuma. Watasuma Ramadhana, na wafunga mwezi wa Ramadhani. Watahujja albaita in istata'ta ilayhi sabila. Akazielezea hizi nguzo tano za Kiislamu. Qala sadaqta. Akamwambia umesema kweli. Wewe umeniuliza kisha unaambia umesema kweli. Aulizaye hujua kweli ni ipi na urongo ni ipi. Sayyidina Umar asema faajibna lahu, tukashangaa. Yasaluhu wa yusaddiquhu, yuamuuliza kisha amwambia umesema kweli. Manake aulizaye hajui, wewe ulijuaje kama kweli? Maana kuwa wewe wajua. Qala fa akhbirni anil iman. Haya, Uislamu nimeujua, kuna na imani, nielezea nini? Akamwambia antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhiri wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Qala saddaqta. Akamwambia tena umesema kweli. Fa akhbirni anil ihsan, hani pena habari na mimi katika ihsan. Akamwambia an ta'budu Allah, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, kaannaka tarahu, kama yani wamwabudu kwa kuwa una uhakika wa muona wewe, mimi namuona ninayemwabudu. Fa in lam takun tarahu, Huna hakika kuwa wewe wamuona, fa innahu yaraka, kuwa na hakika basi yeye wakuona. Wengine maskini hawana yote mawili, hawashuhudilii kwa wao hawamshuhudia anayemwabudu, na pia hawakubali kwamba wanayemwabudu washuhudia wao. Yani mimi simuoni na sikubali kuwa na yeye waniona. La ilaha illallah. Hapa ndipo makosa. Angalau mimi simuoni, lakini nina hakika yeye yuaniona. Haijambo. Ikiwa wewe humuoni, basi kuwa na hakika yeye yuwakuona. Qala sadaqta, umesema kweli. Tukashangaa, vipi bwana yuuliza masala, kila swala aulizalo akiambiwa sababu umesema kweli. Qala fa akhbirni ani saa. Sasa akaja kumuuliza, nipe habari hichi kiyama lini? Kiyama ni lini? Qala Jibrili sasa mjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule mwenye mtu mwenye kuuliza mjibu Mtume, mal mas'ulu anha, hakuwa mwenye kuulizwa. Mtume amemjibu yule mwenye kuuliza. Yani huyo anayeuliza muuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nipe habari kiyama lini? Mtume amjibu, mimi ninayeulizwa sikijui zaidi kuliko wewe. Wewe una habari nacho zaidi, kwa sababu wewe hakuna mtume wote aliotangulia ile ukimuelezea na kiyama lini. Lakini ikiwa basi wewe hujui kiyama ni lini, fa akhbirni an amaratiha, hebu nipe habari dalili za kiyama ni zipi? Kuna dalili tukiziona hizo dalili tutajua kuwa sasa kiyama hoga ya kiyama kimesimama. Qala antalida al-amatu rabbataha. Na hii yataka darasa kamili katika fiqhu tahawulati. Antalida al-amatu rabbataha, yani ni mtu kumzaa kiongozi wake. Yani leo ulimwengu wa sasa ndio utaona ulimwengu wa kiyama, ule unayemlea wewe mwenyewe, ule unayemfundisha wewe mwenyewe, ule unayemsimamia wewe mwenyewe ndiye anayekuja kukutawala. Wa antara alhufata alurah, na ukaona wale alhufa wasokuwa na viatu, yani alura wasokuwa na nguo, alalata maskini, riaa ashah watunga mbuzi, yatatawaluna fil bunyani, ndo wenye project kubwa kubwa. Maana yake ukawaona wale watu ambao kwamba wao si maskola. Ulimwengu angalia, wallahi sadaqa Allah wa sadaqa Rasulullah. Alhufa ni watu wenye kutembea guu chuma, manake ni watu not educated, yani mtu hakusoma, mtu hana elimu, mtu lau ukamuelezea process gani aliyoitumia ya kielimu, kama si ya ubepari, kama si ya udikteta, alopatia kile alichokipatia hawezi kukuelezea. Al-ura, uriyun ni mtu alokuwa hana nguo, kwa maana hana maalumati, hajajengwa kielimu, hana msingi mzuri katika education, katika elimu. Al-ala, maskini, yani haimaanishi umaskini hunu ni kwamba hana senti, la. Maskini hakupewa malezi, maskini hakupewa tarbia, maskini hakupewa tabia nzuri. Riaa asha, yeye ni mtunga mbuzi, si lazima awe mtunga mbuzi. Manake hata kumweka katika daraja ya kuwa yeye atakuwa akisimamia hayawani, pia utakuwa umempa daraja kubwa sana. Manake ni mtu ambaye kwamba hastahiki kuwa ni kiongozi wa binadamu, lakini ikawa leo yeye ndo atasimamia, awe ndo kiongozi, ndiye mtawala, ndiye mkubwa, ndiye mheshimiwa. Tena yatatawaluna fil bunyan. Ilikuwa zamani kila mtu akiwa na jengo kubwa ndio maana yake amemiliki economy, yani wao ndio wenye kushikilia economies, biashara, wao ndio wameshikilia biashara. Na leo angalia, utakuta wengi wanaosimamia biashara, ukiulizia basic yao ni walikuwa ni watu ambao kwamba hawana msingi ya kibiashara. Thumma ntalaka, kisha yule bwana aliposikia maelezo kama yale akaondoka. Baada ya Mtume swalla sallam alipompa alama na hizi, hii ni ilmu hivi sasa yasomeshwa, yaitwa fiqhu tahawulati biilmi saa. Mtume swalla sallam kuelezea masala kama haya na waqi ulivyo hivi sasa, na haya maelezo aliyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna gani tutaweza kuyafasiri kwa kuyatawikisha katika ardhul waqi, ground floor tunaoishi sisi. Asema Sayyidina Umar, huyu bwana alipoelezea alama za kiyama, fantalaka thumma ntalaka, akaondoka. Baada ya kuelezwa namna hii hakumwambia chochote, aliondoka. Falabithtu maliyan, Sayyidina Umar akasema nikailimatiza, yani nikakaa muda kidogo. Thumma qala li, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaniambia mimi, ya Umar, ya Umar. Na yeye Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu, atadri man sailu, je, wamjua yule kuja kuuliza ni nani? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Na hii ndio ilikuwa mara nyingi majibu ya masahaba wakati wanapoulizwa na mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakiulizwa hujibu namna hii ni Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala fa innahu Jibrilun ataakum yuallimukum dinakum, ni Jibrili amekuja kuwafundisha dini. Hapa twapata katika hii hadithi kwamba twaruhusiwa kisharia kuulizia jambo ambalo kwamba twalijua kwa faida ya mwingineo. Jibrili alikuwa ajua Uislamu ni nini, imani ni nini, ihsani ni nini, lakini ametaka kutufundisha sisi tusojua. Sisi hatungeweza kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhbirni anil islam, akhbirni anil iman, akhbirni anil ihsan. Sasa yatupa katika hii hadithi, katika fiqh alhadith, kuelewa kwamba yatakiwa mtu akijua kuna watu, kuna jambo watu hawalijui. Sheikh, nakuuliza nini kuoga janaba? Watu wote huyu kumbe hajui namna kuoga janaba. Waate watu wakuone hujui, lakini wewe wajua kuna watu hawajui namna kuoga janaba. Usiogope kuuliza kwa faida ya wengineo. Sheikh, kutayamam ni nini? Sheikh, ni nini maana ya kukusuru swala? Ni nini maana ya kujumuisha swala? Sheikh, ni nini maana ya kupangusa? Sheikh, ni nini maana ya kuvaa hofu? Wauliza kitu si kwa ajili yako wewe, ni kwa faida ya msikilizaji. Kuna watu wengine miskini hawajui na hawajui kuwa wao hawajui, na huogopa kukueleza kuwa wao hawajui, na huona haya wanapoambiwa kuwa wewe hujui. Sasa angalau wewe unaijua na wajua kuwa wewe unajua, basi jua kuwa kuna ambao kwamba wao hawajui, uliza kwa sababu ya kuwa wao hawajui. Kwa mfano, hivi sasa itakuja Ramadhani, utakuta mtu mpaka ashafika Ramadhani ya 5 ya 6, kisha kwambia mimi nilikuwa sijui. Yeye hakujua, alikuwa hajui na hakuuliza na hakupata mwenye kumuulizia, Ameingia amezifunga saumu sivyo sivyo, angefunga ndivyo sivyo, si haba ungepatikana nyingine ndivyo na nyingine sivyo, lakini zote sivyo sivyo. Sasa kwa hiyo ni uzuri kwa anayehisi kwamba kuna watu hawajui jambo fulani, mimi nauliza kwa ajili ya, kwa madhumuni, kwa lengo la kuwaelimisha wao. Hii hadithi ndio imetupa faida namna hiyo. Kadhalika hadithi pia yatufundisha kuwa saa ingine twatakiwa tukiuliza kitu, ikiwa kile kitu hakikujibiwa, basi tuulize alama yake nini, dalili yake nini, ishara zake nini, zaashiria nini. Hapa tumemaliza nguzo za dini. Sasa tuingia katika furudhul wudhu, faradhi za udhu. Furudhul wudhui sittatu, faradhi za udhu ni sita. Hapa kumekuja kilima cha Kiarabu cha furudhu, faradhi. Faradhi, furudhu ni jamu fardhin, ni mkusanyiko wa neno la fardh. Fardh ni moja, zikiwa ni nyingi huitwa furudhu. Fardhi ni moja, zikiwa nyingi zita faradhi. Na Kiarabu ni fardh moja, Kiswahili ni fardhi, nyingi ni furudh. Sisi Kiswahili faradhi. Kuna fardhi na faradhi. Na faradhi, fardhi lughatan an-nasibu ni fungu. Ukanena hii faradhi yangu, yani hili fungu langu. An-nasibu lazim, yani ni fungu ambalo kwamba limekuwa ni limekulazimu wewe. Ukasema bwana haya fungu lako ni hili, wewe utalima hapa paka hapa, unakwambia faradhi yako ni hii hapa sehemu hii, utafagia hapa paka pale, na wewe utafagia hapa paka pale. Sasa ile mwambia ni fungu lilokulazimu. Na kisharia faradhi ni kila jambo ambalo kwamba sharia imetutaka sisi talaban jaziman, kutaka si kwa khiari, ni kwa lazima, kwa kukata. Tena sikio mukiweza, waweza, huwezi ufanye. Fayuthabu ala fi'lihi, hupata thawabu anaifanya ile faradhi. Wayuaqabu ala tarkihi, asoifanya maadamu ametakiwa yeye afanye atapata madhambi. Pengine utaniuliza unena waweza au huwezi, mbona hija tumeambia liman istataa? Nikwambia kwa awezaye hana khiari. Ikishakuwa imekulazimu sasa hija, huna khiari. Hija ni faradhi ya lazima kwa awezaye. Kwa awezaye ni lazima. Ulazima ule akishakuweza hana kusema kwamba mimi ndio na uwezo lakini sijisikii kwenda kuhiji, atapata madhambi. Bal Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia man istataa an yahuja falam yahuj, anayeweza kuhiji na asihiji, falyamut inshaa yahudiyan wa inshaa nasraniyan, achague yeye akitaka afe hali ya kuwa ni Myahudi au afe hali ya kuwa ni Mnasara, maana haina faida Uislamu wako. Sasa faradhi ni kila jambo ambalo kwamba ukilifanya utapata thawabu na lazima ulifanye, ukiliacha utapata madhambi na haifai kuliacha. Na kilima cha wudhu, hichi kilima wudhu au kwa Kiswahili wudhu, kimechukuliwa min alwalaati, kung'ara. Wa hiya alhusnu, ni uzuri, waljamal, na pambo, wanadhafa, na usafi. Na hakuna pambo zuri kama yule mama alompa wasia mwanawe akamwambia alipokuwa yaolewa, baada ya kumpa wasia akamwambia wa'lam anna aljamala kulli aljamal, uzuri wa, yani uzuri wa pambo lote alwudhu, ni kuwa na udhu. Lakini ni kuwa na udhu, yani ni kutawadha ukivundika na udhu. Lakini usitawadhe ukambana mumeo akitaka kugusa na udhu, akitaka kugusa na udhu.
Na udhu kama ilivyokuja katika baadhi ya athari, alwudhuu wija, udhu ni kinga. Faman asabahu shay'un wa huwa ala ghairi wudhu'in, atakayepatikana na jambo na yeye hana udhu, fala yalumanna illa nafsah, asilaumu ila nafsi yake. Udhu hukulinda na upepo mbaya, majini, mashetani, hasadi, sijui sihiri. Wewe ukijitahidi 24/7, ukitagukwa na udhu upate uwe utatawadha. Na udhu ni moja katika jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amelihesabu katika lenye kufuta madhambi, ambao masikitiko kuna watu henda akasoma ibara assalamu alayka ya mahi dhunub, salamu kwako wewe mtume mwenye kufuta dhambi, akasema Muhammad hufuta madhambi? Muhammad afuti dhambi bwana, afuta dhambi ni Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, ala adullukum, si hadithi sahihi hii, haina shaka, siwajulisheni nyinyi, yani siwajulisheni nyinyi, siwatambulisheni nyinyi, yani siwapi habari nyinyi, ala ma yamhu Allahu bihinna alkhataya, kwa mambo ambayo kwamba ukiyafanya ile mambo yenyewe kufutia madhambi automatically. Ukifanya huna haja kusema astaghfirullah, unasema tubna ila Allah. Ukilifanya lile jambo automatically la kufutia dhambi. Tena halikufutia dhambi tu, wa yarfa'u Allahu bihinna darajat, dhambi hukufutia na hukuinua daraja. La kwanza akasemaje? Isbaghul wudhu'i fil makarihi, ni kutawadha kipindi cha baridi. Kama nyinyi mlioko London siku hizi baridi, mtu kwa akitamkwa na udhu, maji bwana baridi, basi ujue kule kutawadha tu automatically ukitawadha dhambi zaanguka na wainuliwa daraja. Sasa jamanini, billahi alaikum, hebu tuweni wa kweli, udhu na mtume bora sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii kweli kwa mtu ana akili aseme Muhammad futa madhambi? Udhu futa dhambi? Ikiwa udhu futa dhambi, je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wewe una udhu umejua kupitia kwa nani? Kisha akatwambia wa kuthratul khuta ila almasajidi, na kwenda sana msikitini. Kwenda tu wewe umetoka ndo msikitini, kila hatua zikiwa nyingi Mungu hukufutia dhambi. Hatua bora kushinda Mtume. Subhanallah. Wa intidharu sala ba'da sala, na kuingojea swala baada ya swala. Umeswali magharibi ukasema ngojea isha, kule kusema na ingojea isha kwa kufuta madhambi, yani kungojea swala kufuta madhambi kushinda Mtume. Ya jamanini, kuna mambo mengine hata haya make sense. Usitumie kaida khalif tauraf, hata mimi nende against nipate kujulikana. Tumia ndia ya kujulikana kwa ndia iliyokuwa sahihi, lakini usije ukatwambia Mtume hafuti dhambi. Tutakuona wewe sijui tukuhesabu huna akili, sijui tukuhesabu hufahamu lugha, tujui tukuhesabu hujaisoma dini, hatujui tukuhesabu wapi unaposema Mtume hafuti dhambi. Hakuna kinachofuta dhambi kikubwa kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Hakuna kinachotoa matatizo, hakuna, si Qur'ani, si kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na dalili ni kuwa siku ya Kiyama hakuna mtume yoyote atakayekumwambia ya Rabbi, kwa basi kwa Qur'ani yako, kwa Taurati ya Rabbi, kwa Injili, wote watakuakilia mpaka mtume atasema ana laha, ni mimi tu, ni mimi, hili tatizo mliokuwa nalo, ana laha, ni mimi. Aje chini ya arshi. Mtume sallallahu alaihi wasallam atambiaje? Nije chini ya arshi nisujudu, Mwenyezi Mungu anifundishe mimi maneno ya kuyasema katika hiyo sijida. Mwenyezi Mungu amwambie ya Muhammad, irfa rasak, inua kichwa chako, wasal tuta, omba utapewa, washfa tushaffa. Haya, shufaia shufaia, ndo aseme shafaati li ahli alkabair yawm alqiyama. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Sasa udhu tupende, tujitahidi tusilale bila udhu, tujitahidi tusitoke bila udhu, tujitahidi tusijipambe bila udhu. Hakuna pambo zuri. Ukitawadha na ukajimake up baada yake, hata kama mtu ataka kukuhusudu, hata mtu ataka kukutia degi, Ule udhu wa kuprotect. Udhu lugha tumesema ni pambo, na kisharia ghaslu a'dha'in makhsusa ni kuosha viungo maalumu, biniyatin makhsusatin, kwa nia maalumu, yani na nia yake. Wa furudhu lwudhui, na nguzo za udhu, faradhi za udhu, sittatun, ni sita. Mambo sita yakipatikana umepatikana udhu. Mambo manne yalitajwa katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani? Faghsilu wujuhakum wa ya kwanza, wa aydiyakum ya pili, ila almarafiqi, wamsahu biruusikum ya tatu, wa arjulakum ya nne, ila alka'baini. Na mambo mawili yametajwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema innamal a'malu binniyati, nia. Na ya sita, ibda'u bima bada Allahu bihi. Al-awwalu, nguzo ya kwanza, faradhi ya kwanza katika udhu, ania, ni kutia nia. Yani kwa nini ikawa ni lazima tutie nia? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia innamal a'malu, hakika si jingine kusihi amali, binnia, ni kwa nia. Nini maana amali? Tendo. Na udhu ni tendo. Yani jambo lolote utakakolifanya, kusihi, kukubalika na kupokelewa lile jambo, lapokelewa kwa nia yako. Nia yako ilikuwa nini? Malengo yako yalikuwa nini? Makusudio yako nini? Binia, ni kwa nia. Nia ni nini? Nia ni makusudiwa. Unapokusudia, mmekusudia kutawadha, mmekusudia kuondosha hadathi, hiyo inaitwa nia. Kisharia, qasdu shay'i ni kukusudia jambo, muktarinan bifilihi, muktarinan bifilihi, ili hali ya lile jambo litakuwa limekutamana na lile tendo lako. Yani ni pale unapotia nia, umetia nia hali ya kuwa mimi, yani utie nia pale unapolifanya katika kila ibada, ila saumu ni shida, kwa sababu saumu inaanza alfajiri, hatukwambii subiri mpaka alfajiri, umeruhusiwa kwa ule uzito. Lakini kawaida wataka kutawadha, pale wataka kutawadha, iwe lengo lako kama wewe waosha uso kwa ajili ya watia nia kwa ajili ya kuondosha hadathi, waoga kwa ajili ya kuondoa janaba, watayamam kwa ajili ya kuhalalishiwa kuswali, wasema Allah pale ninaposema Allahu Akbar, yani mimi nimepiga takbira kwa ajili ya kuswali adhuhuri au kuswali alasiri au kuswali magharibi au kuswali kiisha au kuswali asubuhi, namna hiyo. Qasdu shay'i muqtarinan bi fi'lihi. Ama isipokutamana na kile kitendo huitwa azma. Nimeazimia kusafiri. Kuna nimeazimia kusafiri na nasafiri. Ona tofauti. Azm ni kuwa wewe lile jambo hutaki kulifanya sasa, wataka kulifanya baadaye. Nimeazimia kusafiri. Walaysat nia. Kuna kitu chaitwa azam. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Fa idha azamta, ukitakusudia, manake sio wafanya. Nimekusudia kufanya kitu fulani, nimekusudia kwenda hija, nimekusudia kujenga msikiti, nimekusudia kujenga madrasa, nimekusudia kutoa sadaka, nimekusudia kusaidia mayatima, nimekusudia kusaidia wajane, nimekusudia kuchimba kisima. Fatawakkal Allah, mtegemee Mwenyezi Mungu katika lile kusudialo. Pale sasa wafanya ndio nia sasa hiyo. Insha Allah Taala, hii ni nia ina hukumu zake. Insha Allah tutakapokuja tutaelezea hukumu za nia ni vipi na mahali pa nia ni wapi, na zama za kutia nia, namna ya kutia nia na malengo ya kutia nia. Insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Na sharti za nia ni nini? Je, hii nia hutiwa tu na sharti zake? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, angalia kama mafupi nipe kwa yote, kama nitayashika na mimi. Sasa hii ni kauli katika baadhi ya huyu auliza Suratul Wilaya. Suratul Wilaya ni kauli katika baadhi ya mashia, lakini si mashia wote. Na hapa napenda nifafanue kitu kimoja, ndugu zangu, mashia hawafanani kama sisi masuni hatufanani, huu ndio ukweli. Lakini sisi tuko tuambizana hili halifai, hili si zuri, hili. Wao hawaambizani kwa kuwa wamefanana katika jina wote mashia, ingawa hafanani katika itikadi. Wako mashia hawakubali mtu atukane Sayyidatuna Aisha, hakubali atukane Sayyidatuna Hafsa, hawakubali atukane maswahaba, hawakubali kwamba Qur'ani ni muharraf, kwamba Qur'ani ina tahrif, yani imebadilishwa, imepunguzwa, imeongezwa. Kama hiyo Surat Baraa, kuwa na sura mbili wao wanadai kwamba zimepunguzwa ndani ya Qur'ani. Si kila mashia. Lakini sasa tatizo ni kuwa na wale wasokubali hawawalaumu wale walokubali kwamba Qur'ani imebadilishwa na imepunguzwa, kuambia kwamba hiyo ni makosa, ingawa wako ni wachache sana, kama Kamala Haidari mpaka wamemfungia kule Irani, hana ruhusa kuzungumza, alikielezea makosa kama haya, kama makosa ya kuwatukana maswahaba haswa makhalifa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kadhaa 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 za kumkosea heshima Sayyidatuna Aisha, Sayyidatuna Hafsa. Na sisi pale tunapozungumza ubaya wa mashia hatusemi kila Shia, tunasema kila anayemtukana Sayyidina Abubakar, kila anayemkosea adabu Sayyidina Umar, sawa kwa kumkosea adabu kwa nafsi au kwa kumkosea adabu kwa kuitakidi hoyo. Bal anayesema kwamba Ummul Mu'minina, manake wametofautiana, wengine wamesema kwamba Sayyidatina Aisha ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na nafikiri lugha mmetumia sawa sawa, wengine sio wote, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni riwaya imethubutu kwa baadhi yao, alimwambia Sayyidina Ali, una haki baada yangu mimi kumwata yoyote unayemuona amefanya kosa, na baadhi yao wakathibitisha nasi kwamba Sayyidina Ali alimtaliki Sayyidatina Aisha baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuwa Sayyidatina Aisha alipokonywa ule Ummul Mu'minina baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine wakataa. Lakini sasa kuwarudi katika hili, kwa nini wasiwaambie jamanini, hata kama sisi ni mashia twafadhilisha Sayyidina Ali kushinda wengine, lakini si haki kumtaja Ummul Mu'minina kwa masala kama haya, wala si sawa kuthibitisha maneno kama haya. Lazima tuwaheshimu, lazima tuwajali. Sasa utakuta hizi ni baadhi ya mambo yanayonasibishwa, lakini narudia tena, si kwa kila mashia, ni kwa baadhi ya mashia. Na mimi mara nyingi huwa siyazungumzii, na nikiyazungumzia siwakusudii mashia wote, na kusudia Shia anaitakidi sawa, kuitakidi kule kwa kuzungumza au kwa kuitakidi yaliyomo katika baadhi ya vitabu kuwa ni sawa, ingawa mimi siyaneni. Ni kama mimi ikiwa kuna mtu yeyote au taifa yoyote katika ahli sunna wanafanya jambo au kuna jambo nalijua limeandikwa kwenye vitabu na lam atabarra minhu, sikujitenga nikasema mimi simo, wala mimi siyakubali, wala mimi siyaafiki, wala siyaungi mkono.
Mathalan, mimi itikadi yangu ni kwamba moja katika alama za kudhihirisha mahaba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kusoma maulidi, lakini sikubaliani na matezo wanaoteza vijana wa kiume katika hafla za maulidi, wala sisemi maulidi ni kucheza. Maulidi ni kusoma sera yake na kuelezwa sera yake na kuenezwa sera yake. Si mujarrad maulidi, si mujarrad ya kupigwa makasida kufikia yale malengo yaliyowekwa, wala si mujarrad ya kutezesha shingo na kwenda mirama, ukimaliza mmechoka. Yani yeyote anayesoma maulidi ikawa bado hajaijua tarehe ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitamwambia amefanya jambo zuri kuhudhuria maulidini, lakini hajafikia katika lengo la kuhudhuria kwenye maulidi. Lengo la kuhudhuria kwenye maulidi ni kujua tarehe ya mwenye maulidi. Sasa yafanyikayo mengine yoyote ambayo kwamba sio malengo, la, mimi nasema inni bari'un minhu, mimi simo hapo. Maulidi hayakuwekwa lengo ni kaswida kaswida kaswida. Ukuta maulidi siku hizi mtu kaswida waadhi robo saa, kaswida masaa 8, kaswida 8. Sasa ona kama haya mambo mtu hayajua na hasianena kwamba haya ni makosa. Sisi kwetu haya hatuiti ni makosa, kama ile itikadi ya kuitakidi kwamba Sayyidina Abubakar wa motoni, Sayyidina Umar wa motoni, Sayyidina Uthman wa motoni, la, hii hatukubaliani nayo. Lakini kama kuna Shia aitakidi kwamba Sayyidina Abubakar ni mtu mwema, ni sahaba wa Mtume, Ali ni bora tu, khalas, masala tafdhili haya ni masala ni khilafu. Wama jara baina sahabi naskutu anhu wa ajra al-ikhtilaf nuthbitu, ajra al-ikhtilaf nuthbitu, ikhtilafu tuthibitisha. Lakini masala ya kunena fulani ni motoni, kwanza hii ni tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa alaiha maktasabat wala tusaluna, hatutaulizwa sisi. Tatizo sisi tujiingiza katika jambo ambalo hatuulizwi. Leo hakuna atakayekuulizwa kwa nini hukumlani Ibilisi, kwa nini hukumlani Firauni. La, je, utaulizwa Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar na Sayyidina Uthman? Kad khalat laha ma kasabat wa alaiha ma kasabat. Kisha tumwambie ya Rabbi, hawa uliwatagua wawe na mtume wako, wewe mwenyewe utawahukumu nawe, mimi hawanihusu. Pili, mimi nina faida gani nikiwa nitasimama kutangaza ubaya wa maswahaba, ubaya wa wake za mtume? Sasa ile natija itakayokupatikana kwa umma ni ipi? Je, swala zitaswaliwa sawa sasa? Saumu ndio itafungwa sawa sawa? La mtu akasimama yeye manake utakuta mtu hutetea wakati sisi tukinena ummahatul mu'minina waheshimiwe, wake za mtume waheshimiwe, yeye akaja awe mkali, tumewashambulia. Maswahaba wa mtume waheshimiwe, akawa mkali. Sasa faida, natija la kuwa mimi nikieleza Sayyidina Abubakar aheshimiwe, wewe ukawa hutaki aheshimiwe, natija ya kutoheshimiwa Sayyidina Abubakar utapata natija gani? Ndio Sayyidina Ali amekuwa khalifa wa kwanza? Ndio Sayyidina Ali amekuwa khalifa wa pili? Ndio Sayyidina Ali. Wewe tukwambia hujaelewa khilafa kwanza ni nini. Ikiwa ni khilafa ya kuipokea dini, hakuna atakayekupokea dini mbele za Ali Baiti Nabii sallallahu alaihi wasallam. Kiongozi asimame kwa sura yoyote, lakini khilafa hakikia inao ahli albaiti. Lakini huyu kama anavyosalisha Sayyidina Abubakar, je, ni kweli Sayyidina Abubakar ameswalisha? Ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa maamuma? Ni kweli Sayyidina Abubakar ni imamu kweli wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? La, lakini dhahiri ni Sayyidina Abubakar, lakini hakika imamu hakuna mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kadhalika. Khilafa ya hakika iko katika ahli baiti Nabii sallallahu alaihi wasallam, lakini khilafa gani? Ya kuwaheshimu hawa walomfanya Mtume sallallahu alaihi wa sallam akainua mikono akasema Ghazwat Badr, Allahumma intahlika hadhihi al-usaba falan tu'bada fil ardi abada. Kwa hiyo ziko sura mbili wanaodai, lakini hawa ni firqa, ni kipote kichache sana, lakini wengi wasema wajua wamekhtalifiana. Kwanza, Qur'ani ndiyo hini au ni hiyo atakayokuja nayo Imam Mahdi? Wengine wasema la, hii sio, wao wana Qur'ani yao, na haya masala marefu. Wengine wasema la, ni hini hini, lakini imebadilishwa, kuna sura zimeondoshwa. Wengine wasema la, Ni hini hini na hakuna sura zilizoondoshwa. Naam. Kuna swala jingine? Imekata sauti? Naam. Aha. Naam. Ah? Si nimekwambia sura mbili, moja ndio hiyo Suratul Baraa na Suratul Nurain. Ndio hizo hizo. Suratul Walaya na Suratul Nurain. Sijui kama kuna mswahafu hivi sasa waitwa mswahafu wa Kishia, sijui, lakini mimi najua wao husoma mswahafu huu, tusoma sisi. Na tatizo ulimwengu wa sasa, kuna na watu wamekreatiwa kwa sura za Kishia, wamewekwa wao kazi yao. Wajua tena sisi Waislamu madhaifu sana, hununuliwa sisi kwa sisi, mtu atukanishe watu ili apewe pesa mbili tatu, hajali. Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia kwamba yusbihu ahadukum mu'minan wa yumsi kafiran, mmoja wenu atakuwa asubuhi ni Muislamu, magharibi ni kafiri. Yabi'u aradhan, yabi'u dinahu bi'aradhin yasirin min dunyahu, ataizanya dini yake yote kwa pesa kidogo katika dunia, hajali hajali. Na ndio tatizo baadhi ya dini, baadhi ya madhehebu mengine hawatafuti wasiokuwa Waislamu wakawasilimisha, utafuta Muislamu akambadilisha, sema huyu alikuwa kwa Sunni, sasa ameingia katika madhhabi kadhaa, huyu alikuwa mtu wa tarika, sasa ya akhi, alhamdulillah, mimi nasema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ala yakfika hadha kwamba mimi ni Muislamu, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Bado watakunifanya mimi mushriki, bado watakunisilimisha mimi. Kuna mtu hayakubalika mwe maneno haya, nenda kamsilimishe. Mimi naswali swala tano, mimi naelekea kibla ni Alkaaba, mimi nasema kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naamini malaika wote, naamini mitume wote, la nufariqu baina ahadin min rusulihi, na nasema sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Wewe wataka mimi nitoke huku niingie kwenye Shia, sijui niingie kwenye sijui wapi, sijui ni angalia mtu ambaye kwamba hasemi kabisa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, msilimishe. Alhamdulillah, huyu uko alhamdulillah, lakini nini, huyu bado hajamkubali Ali. Huyu nani asimkubali Ali? Nani amkataa Ali? Lakini Ali yupi tumkubali radhiallahu anhu wa ardhah? Sayyidina al-Hasan yupi tumkubali? Sayyidina al-Husayn yupi radhiallahu anhuma? Sayyidatuna Fatima upi utakaye wewe? Tuambie, tuko tayari sisi, ala al-ain wa ras. Sasa tatizo ni kuwa kutopata dhauq ya kuelewa hawa ni watu wamelelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa lakini tukija katika masala ya Qur'ani, sijui kama wana mswahafu ambao sio huu mswahafu kama hunu, lakini narudia tena ndugu zangu, si kila Shia ni kipote kimoja. Kwanza kuna Shia Imamia, kuna Shia Ithna Asharia, kuna Shia Jafaria, kuna Shia Zaidia, kuna Shia Ismailia. Wako wengi na wenyewe watofautiana tofautiana, lakini akrabu ila sunna ni Shia Zaidia. Naam.
Nyinyi mimi mkinisikia ina sauti na katakata kwenu? Ah, sawa. Haya, kwako katakata, lakini mmeisikia hilo swala. Huyu auliza swala, nini hukumu ya mtu mwenye kuzitanganya swala zote akazipiga nteo kwa mara moja? Yaani swala ya asubuhi, swala ya dhuhuri, swala ya alasiri, swala ya magharibi, swala ya isha, swala zote zitano ziswali wakati wa isha. Asubuhi hana na time ya kuswali. Ndio swala namna hiyo. Hukumu yake nini? Hukumu yake ni nini? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, dhambani lam ara ba'dahum ba'da shirki billah a'zama minhuma, sijaona dhambi kama hizo baada ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, dhambi kubwa kama hizo. Ya kwanza, rajulun akhara salata an waqtiha hatta rajulun akhara salata hatta kharaja an waqtiha thumma sallaha, mtu ameichelewesha swala na wakati wake kisha akaiswali. Ameichelewesha ile swala mpaka wakati wake ikatoka, kisha akaiswali. Huyo ameleta dhambi kubwa sana. Alochelewesha swala kisha akaswali, hakuswali asubuhi kisha akaiswali, hakuswali dhuhuri mpaka ikatoka kisha akaswali, hakuswali alasiri kisha akaswali, huyo amefanya dhambi kubwa. Yesu swali kabisa. Mtu wa pili, wa rajulun aftara nahara ramadhana amidan mutaammidan bighairi rukhsatin rakhasaha Allah la, mtu alokula mchana Ramadhani hakuhana ruhusa yoyote aliyoruhusiwa na Mwenyezi Mungu, yeye akafanya nini? Akafuturu mchana Ramadhani. Huyo amefanya dhambi kubwa sana. Na katika baadhi ya athari kwamba mtu akiacha swala mpaka ikatoka wakati wake, kutiba ismuhu ala babi jahannama, ule jina lake automatically linaenda kwenye mlango wa moto, msubirie tu afe. Leo wewe, mimi naweza kuwa natoka hapa Kenya nenda Manchester, tayari jina langu lishatumwa airport, anayekuja fulani na fulani na fulani atakuja. Na pengine kama kuna ripoti mbaya ishapelekwa kwenye CID kule wanakusubiri, au FBI sijui au ndo nani wanakusubiri. Ukifika tu, hi Mr. Izzuddin, la samahallah, Mungu asijalie. Fanya nini bana? Handa kushuka ndegeni, nimejuaje mimi jina langu tena akakufesi. Hii tukubali. Basi mtu akiacha swala jina linaandikwa motoni, madamu hana sababu. Na sababu za swala ni mbili kama tutakavyokuja kusoma insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum.